Manyara.
Asante Jamila kwa taarifa hiyo. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa imepokea msaada wa magari mawili yenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani 200,000 kutoka serikali ya Kuwait, magari yatakayotumika katika kusaidia serikali katika mchakato wa kuhamia mkoani Dodoma. Kisa Mwepiana anayo taarifa zaidi.
Akipokea msaada huo wa magari hayo, waziri wa mambo ya nje Balozi Dr. Augustine Mahiga ameishukuru serikali ya Kuwait kwa msaada pamoja na misaada mingine ambayo serikali ya nchi hiyo imekuwa ikitoa kwa serikali ya Tanzania, ambapo kwa mujibu wa waziri huyo, nchi ya Kuwait imekuwa ikitoa misaada ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 200 kila mwaka katika kuchangia sekta mbalimbali ikiwemo elimu na afya. Aidha, Balozi Dr. Mahiga amesema kuwa misaada hiyo inayotolewa na serikali ya Kuwait ni matokeo mazuri ya ushirikiano na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi hizo mbili.
Na kitu kinachofurahisha ni kwamba pamoja na kuwa tunazidi kupata misaada hii, mingine kutokana tu na wao wenyewe na ukarimu wao, mingine tunaomba. Wakati mwingine huwa tunaona hata aibu kuomba, lakini wanatuambia mbona hamjaomba jamani, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki. Na hii yote inatokana na urafiki wa karibu sana ambao tumejenga na serikali ya Kuwait na Tanzania, lakini pia urafiki wa karibu ambao mimi mwenyewe binafsi nimejenga na huyu rafiki yangu balozi aliyopo hapa, na nina imani kabisa kwamba uhusiano wetu utapanuka na manufaa yetu yatakwenda zaidi ya wizara yangu.
Kwa upande wake, balozi wa Kuwait hapa nchini Jasem Al-Najim amesema nchi ya Kuwait itaendelea kutoa misaada kwa serikali ya Tanzania, huku pia akisifu juhudi za kimaendeleo zinazofanywa na serikali hiyo ya awamu ya tano na kuahidi kuendelea kuunga mkono juhudi hizo.
We are ready to help, to support whenever they are ready for more projects. And I think we can bring other, not only the Kuwaiti government, but also another foundation, another charity association, Red Crescent, and too many donators actually, they are ready to support, to help, and also, as I said before, it's
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.